Ni ziara ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayoub Mohammed Mahmoud katika eneo hili ambalo inaelezwa kuwepo kwa mamba wadogo wadogo waliotoka katika hifadhi ya wanyama ijulikanayo kama Zanzibar Park baada ya uongozi wa hifadhi hiyo kukiri kuharibika kwa miundombinu wanapofugiwa wanyama hao. Akizungumza mara baada ya kujionea hali halisi ilivyo katika eneo hilo, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi amesema serikali itahakikisha ndani ya wiki moja mamba hao wanapatikana na kuondoshwa katika eneo hilo ili wananchi waweze kufanya shughuli zao kwa usalama.
Taraji ndani ya kipindi cha wiki moja kama ilivyoelezwa, kwa kuchelewa wiki 2, tatizo la uwepo wa mamba kwenye eneo la Michikichini pamoja na eneo la Hawaii liwe limeisha. Kwa hiyo hiyo ndio mwelekeo wetu, na sisi sasa tutasimamia kuona agizo hili kama lilivyotolewa na wilaya, na sisi tunalisisitiza linatekelezwa kwa wakati uliopangwa.
Jitihada sisi tunazifanya, wametoka hawakutoka kwa makusudi, imekuwa ni maafa tu ya maafa kama yanavyotokea maafa mengine ya mafuriko, na haya maafa ya mafuriko yalivyotokezea katika mvua zile, basi yamewasomba mamba wadogo, wameweza kutoka nje.
Afisa wanyamapori kutoka idara ya misitu Ali Ali Mwinyi amekiri kupokea na kuhifadhi baadhi ya mamba waliokamatwa katika eneo hilo na kuwatoa hofu wananchi hao kuwa mamba hao bado ni wadogo na hawawezi kuwa na madhara kwa binadamu.
Ni kwamba mamba anaweza kuwa na athari ni yule ambaye anayekaribia kufikia mita 2 ndiye ambaye anaweza kuleta athari, lakini wakati mwingine tiba ni bora kuliko yani kinga ni bora kuliko tiba.
Hao mmoja tulimpeleka kwa sheha ambaye ni wajuzi, au kwa nyuma tukapeleka kwa fuadi wawili watatu na kukataa, wakasema bana mamba sisi si wa kwetu, na mkiwapata huko nyewe waueni, kwa sababu sisi tutakosa kula umu.
Tayari zaidi ya mamba wadogo wadogo 6 wamepatikana katika eneo la Mto Barafu, huku zoezi la kusafisha eneo lote la mto huo ambalo litashirikisha uongozi wa hifadhi ya Zanzibar Park, wananchi na wataalamu kutoka idara ya misitu likitarajiwa kuanza mara moja ili kuwanusuru wananchi na kadhia ya kung'atwa na mamba. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi wa Azam News.